Subscribe Mwananchi Digital.
Inachukua kipindi gani mpaka mtu afahamike kuwa ana corona?
Inachukua siku 5 kwa wastani kuanza kuonyesha dalili tangu mtu apate maambukizi. Wanasayansi wanasema hivyo, lakini baadhi ya watu huanza kuonyesha dalili hata baadaye kuliko kipindi hiki. Mchakato wa ukuaji wa virusi vya korona hadi kufikia uwezo wa kusababisha mgonjwa huchukua siku 14. Shirika la Afya Duniani limesema hivyo, lakini baadhi ya watafiti wanasema kipindi hicho kinaweza kuchukua hadi siku 24. Kufahamu na kuelewa kipindi cha ukuaji ni muhimu sana. Huwasaidia madaktari na mamlaka za afya kuanzisha njia bora za kudhibiti usambaaji wa virusi.
Ukipona virusi inamaanisha una kinga?
Kusema ukweli ni vigumu kueleza. Virusi hivi vimekuwepo tangu mwezi Disemba, lakini kutokana na uzoefu wa virusi vingine vya coronavirus, unatakiwa kuwa na kinga mwilini yenye uwezo wa kukabiliana na virusi ambavyo itakulinda.
Kuna tofauti gani kati ya coronavirus na mafua?
Coronavirus na mafua ni maambukizi yenye dalili sawa, jambo linalofanya utambuzi wake kuwa mgumu bila kufanyiwa vipimo. Dalili ya kuangalia kupanda kwa joto la mwili na kikohozi. Mara kwa mara mafua huwa na dalili sawa na hizo pia, lakini vile kuvimba koo, huku watu wenye virusi vya korona wakihisi kuishiwa na pumzi. Watu ambao hufikiria kuwa huenda wameathiriwa na virusi vya korona wanahitaji kupata ushauri zaidi wa haraka wa kimatibabu.
Kujitenga binafsi inamaanisha mtu afanye nini?
Kujitenga binafsi inamaanisha mtu kukaa nyumbani kwa siku 14, sio kwenda kazini, shuleni au maeneo ya umma, na kuepuka kusafiri katika usafiri wa umma au teksi. Unapaswa pia kukaa mbali na wengine nyumbani kwako.
Coronavirus inaweza kuambukiza kwa kufungua vitasa vya milango, na vinaweza kuishi kwa muda gani?
Kama mtu ameambukizwa kikohozi na kukoholea viganjani mwake na kugusa kitu fulani sehemu ya juu ya kitu hicho, huwa imeambukizwa pia. Kitasa cha mlango ni mfano mzuri wa vitu ambavyo vinaweza kusababisha athari ya maambukizi ya virusi vya korona. Wataalamu wanafikiria kuwa virusi vya korona vinaweza kuishi kwenye eneo fulani huenda kwa siku kadhaa. Kwa hiyo ni bora kuosha mikono yako mara kwa mara ili kupunguza athari ya maambukizi ya kuenea kwa virusi.
Ni salama kuogelea kwenye swimming pool?
Maji katika vidimbwi vingi vya kuogelea vya umma ama swimming pool huwa yana chloride, yani kemikali ambayo inaweza kuua virusi. Kwa hiyo kama inawekwa, basi maji hayo yanapaswa kuwa salama kutumia vidimbwi vya kuogelea vya umma, kwani huwa vinawekewa kemikali hiyo. Hata hivyo, unaweza kupata virusi kutoka kwa mtu mwingine ambaye ameambukizwa, hasa mnapokutana katika chumba cha kubadilishia nguo au kama jengo lina maambukizi kama vile kwenye vitasa vya mlango. Na mtu fulani akiwa na maambukizi ya virusi anaweza kuvisambaza kwa wengine kupitia kikohozi ama chafya na hata kwa kugusana. Kuna njia nyingi sana za kukusaidia kuepuka kupata au kusambaa kwa maambukizi ya virusi.
Ni lazima kuvaa mask kupunguza uwezekano wa kuenea na kupata virusi?
Ingawa madaktari na wapasuaji mara kwa mara huvaa barakoa, kuna ushahidi mdogo sana kwamba uvaaji wa barakoa au maski unaleta tofauti. Mfano, idara ya afya kwa umma nchini Uingereza imesema kuwa haitoi ushauri matumizi ya barakoa ama maski kwa njia ya kujilinda dhidi ya virusi. Wataalamu wanasema usafi wa kutosha kama vile kunawa mara kwa mara mikono yako kabla ya kugusa uso wako ni jambo la maana zaidi katika kupunguza maambukizi ya virusi vya korona.
Hatari ikoje kwa watoto?
Kwa ujumla, watoto wanaonekana kutoambukizwa sana virusi vya korona, na hii ni kwa mujibu wa data kutoka China. Hii huenda ikawa ni sababu wana uwezo wa kukabiliana na maambukizi au hawana dalili yoyote au wanakuwa na dalili ndogo sawa na zile za mafua. Hata hivyo, watoto wenye matatizo ya mapafu kama vile maradhi ya pumu wanapaswa kuwa makini, kwani virusi vinaweza kusababisha shambulio la pumu. Kwa watoto walio wengi inaweza kuwa na maambukizi ya mfumo wa kupumua kama mengine, na hakuna sababu ya kuwa na hofu.
Naweza kupata virusi kutoka kwenye chakula kilichoandaliwa na watu walio na virusi?
Mtu ambaye ameambukizwa virusi vya korona anaweza kusambaza virusi kwa mtu mwingine kama chakula walichokiandaa hakikuandaliwa kwa usafi. Virusi vinaweza kusambazwa kwa matone ya kikohozi yaliyoanguka kwenye kiganja au mkono. Kunawa mikono kabla ya kugusa au kula chakula ni ushauri mzuri sana kwa kila mtu katika kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Subscribe Mwananchi Digital.